Wapendwa watazamaji wa Azam TV, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Hapa tuko kwenye uwanja wa Amahoro Stadium ambapo watu wengi wanasubiri kutazama na kushuhudia moja kwa moja mpambano ambao utakutanisha timu mbili, timu ya Rwanda, timu ya taifa ya Amavubi ambayo itachuana na timu ya Senegal. Naho kuri line up twabwira nuko bamwe mu bakinnyi tubona uyu munsi yahamagaye twabonamo harimo nka Ombolenga Fitina. Ombolenga Fitina ni umukinnyi umwe mu bakinnyi basanzwe bitwara neza kuri uyu munsi uza kuba atangira, ariko hakaba harimo n'abandi bakinnyi bashyashya bahamagawe ku nshuro ya mbere n'umutoza Jonathan McKinstry, barimo Niyonzima Ali usanzwe ukinira ikipe ya Mukura Victory Sport. Akaba rero ari abo bakinnyi ku ruhande umutoza McKinstry yahamagaye. Mu gihe kuri systeme mu Rwanda bakina abakinnyi bane, babiri, batatu, umwe, iyo niyo systeme u Rwanda ruza kuba rukinisha. Mu gihe ku ruhande rw'ikipe ya Senegal rero nkubwira ko aba bakinnyi, uko nakubwira ko bamwe mu bakinnyi tubonamo, turabona abakinnyi nka Sure Pape Ngude, ni bamwe mu bakinnyi nka Diao Balkate Keita, abo ni bamwe mu bakinnyi bakomeye, ariko abenshi mu ikipe ya Senegal ni abakinnyi dusanzwe tumenyereye, benshi baturuka mu gihugu cy'Ubufaransa, mu ma ekipe y'Ubufaransa abenshi ni ho biganje, usibye ko nko mu Bwongereza nabo harimo bakeya. Mu gihe ku ruhande rw'ikipe ya Senegal na yo ari bane, batatu, babiri, umwe. Iyo ni systeme iza kuba ikinishwa, bigaragara ko ari systeme iri offensive, ni systeme iza kuba yataka akurikije abakinnyi uburyo bahagaze.
Nahodha wa timu leo hii anaonekana ni Jacques Tuyisenge ambaye anakipiga huko Kenya, ambapo leo ameshawasili katika timu ya taifa ya Rwanda kuungana na timu yake ya Amavubi.
Watu wote wanasubiri kumwona nambari 10 mgongoni, huyo mchezaji maalum kabisa katika kikosi cha Southampton huko Uingereza, waje kuririmba indirimbo yubahiriza ibihugu, aho bagomba guhera ku ndirimbo yubahiriza igihugu cya Senegal uko bisanzwe ikipe yakiriwe.
Kwenye Mane Stadium.
Aho rero ni ifoto ya kapitene aho ngaho Kouyaté ndetse na Sadio n'umusore Jacques Tuyisenge. Umusifuzi Ogwayo akaba amaze kwerekana, barimo baracyarimo kwibaza ese turatsinda hehe. Umukino ukaba ugiye gutangira mu kanya gato cyane, arawutangije umukino, arawutangije hariya pera acenga neza hariya, umusore hariya wambaye nimero 20 ahitamo guhita atumbagiza ku munyezamu hariya, zamuka ari imbere Keita Keita na mpira huyo. Keita na nani? Anamzuia lakini toa pasi kijana huyo. Amemsikia mwili wake au sio? Ha? Session Rwanda naona ni 43, Senegal wanawazidi kabisa.
Ni kweli inaonekana hapo, mimi nakubaliana nao.
Anakwenda ni hatari kule. Merame Diouf anampona pale. Za wingi ya kulia kumkuta Sadio Mane. Sadio Mane anatoa pasi, ni hatari kule. Merame Diouf ni hatari kule. Goal! Igitego cyiza. Igitego cyiza gitsinzwe n'uyu musore Merame Diouf. Umusore w'ikipe
Si ajabu huyu mchezaji Diouf Mame Biram ameweza kuandika bao la kwanza katika kipindi hiki cha kwanza dakika hii ya 15.
wamepata mipira karibu mitatu minne mbele ya lango. Sasa huyu mshambuliaji wa Stoke City bado yule kijana Hangezuba, Merame Diouf hangezuba kabisa, hakucelebrate hata kidogo, anajua. Haya, ni hatari kule, mtu pasi lakini wanazuia.
Wanapoea inaonekana wakienda kwa
Lakini bwana, vijana wa Rwanda wanacheza na wasiwasi leo vipi?
wasiwasi na mpira umeshatoka nje, mpira umeshatoka nje. Inavyoonekana wasiwasi upande wa timu ya taifa ya Rwanda wamezidiwa na Ghana au Cameroon. Inavyoonekana Senegal ikiendea kwa huu mfumo wanaweza kufunga mabao mengi. Mame Biram Diouf nambari 9 mgongoni ameandika bao katika dakika ya 15 ya mchezo.
Kocha Aliou Cisse, kocha wa timu ya Senegal huyo. Aliou Cisse, kocha wa timu ya Senegal. Haya, you know, sometimes you may have a slip of tongue, you know.
Yes, yeah.
You say something different. Anakwenda kule. Mane anakwenda. Jaribu chenga.
Haya.
Anakwenda lakini Nduge analeta cross. Go, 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 go. Ni hatari pale, goli!
Basi leo
Bao la pili. Ana punch mpira kule.
wanachezeshwa kidumbwe ndumbwe hapa timu ya taifa ya Rwanda Mavubi, wapendwa watazamaji. Bao la pili tayari.
Haya. Sankara Yunes.
Dakika 32.
Nafikiri huyu goalkeeper alikuwa hategemei kwamba ile goli linaweza kuingia kabisa.
Sistemu ya Bahaye ntabwo
Bakame hano ntabyumva, birasa naho yanungunitse rwose.
birerekana uburyo cyagezemo.
Nibyo, ariko urebye nanone hari uburyo yagiye gutera uriya mutwe, nkeka ko yari timing mbi yande y'uriya musore, uyu musore Rwatubyaye Abdul.
Iranzi toa pasi kwa mwenzake, kosa pale, kosa. Huyu ni Kuyate Shehu, ameshapata kadi ya njano tayari baada ya kumchezea vibaya mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda Mavubi. Na huyu ni Sure Pape Nduje, anarudisha nyuma danadana hapa, anarudishia mchezaji. Kipindi cha kwanza kimemalizika jijini Kigali. Huku goalkeeper Ndayishimiye Eric Bakame akisema basi ndivyo ilivyo. Za Diouf Mame Biram ameweza kuandika bao la kwanza kunako dakika ya 15. Wafungaji ni Mame Biram Mame Diouf pamoja na mchezaji Yunus Sankara. Haya, kwa upande half time ambayo imemalizika hivi punde, Senegal inaongoza kwa mabao mawili, wakati shot on target upande wa Senegal 3, Rwanda jaribu kulenga, alafu shot off target bila kwa bila mpaka sasa. Kona ni 3 upande wa Rwanda, huku Senegal ikiwa na 2. Makosa ni 5 upande wa Senegal, 4 upande wa Rwanda. Offside kotea ni 1 upande wa Senegal, Rwanda hawajaotea. Yellow card mpaka sasa Senegal ina 1, red card bado. Na alafu possession 63% upande wa Senegal.
Mpira unasukuma kule Celestin. Kumbuka kwamba kipindi cha kwanza kilimalizika Senegal akiongoza kwa mabao 2-0. Emery anatoa pasi, Iranza anaangana na Kuyate.
Hajafurahi kwa nini ametoka, alikuwa asubiri labda kama angebadili mambo, lakini
Basi ndio hivyo tu. Wanapanda, ni hatari kule. Keita anapanda, jaribu shuti, lakini Makame anazuia mpira. Kuna mabadiliko hapa, nambari 9 Mame Berame Diouf ndiye anaondoka, Niase Baye Omar anachukua nafasi yake. Omar anachukua nafasi yake, mchezaji kutoka Everton huko Uingereza, mchezaji wa Everton Omar Niasi. Haya, mpira ni kona, kona upande. Haya, kona ya tatu anakwenda kupiga huyu Yunus ambaye alifunga goli pili, anapiga kona, lakini ni hatari, mpira umetoka nje pia.
amefunga goli. Alafu ni very strong jinsi alivyogongana. Unajua Abdul ni mchezaji ambaye anaonekana naye ni strong, lakini anavyoonekana mchezaji mwenzake anamwambia vipi wewe?
Golikipa anamwambia we vipi, mpira unakurusha. Celestin anarusha haraka kule, sukuma kule mbele, lakini bado wanaendelea kulisakama lango la Amavubi hapa.
Unaona jinsi anavyotumia ujuzi kumnyang'anya mpira wakati ulikuwa na Celeste.
Ibrahim bado mpira umetoka nje.
Anataka kutumia ujanja wa kuweza
Tena mpira mbele, panganeze msore achenga vizuri kijana huyu Ibrahim. Timu ya Leo ikiwa mbele na inawazidi pointi moja tu, 54. Haya, mpira unachezwa kule. Haya, naona kuna jamaa kafanywa faulo hapa, amefanyiwa faulo huyu, anapewa kadi ya njano kabisa.
unajua bwana, ni mechi ya kirafiki. Njano tayari ameshapewa.
Nambari 2 mgongoni Mboja Kara anapewa kadi ya njano.
Umemkanya nambari 10 na ngapi? 13 kama sikosei.
Je, tuone nani huyo? Anaambia lakini hapa ni Kifaransa bwana.
Anazungumza hapo, anazungumza French eh?
Bitakano ko ubwenge. Kano ko ubwenge akebye. Akame hari arebye inyuma ye.
Urumva Rusheshangoga
Yaragiye kurunguruka inyuma ye ku nshuro ya gatatu biranga. Mpira atembere.
ubundi
Mpira vuba. Size too short.
umunyezamu ati muhagarare neza. Uyu ni Ndiaye Khadini Ndiaye ugiye kugerageza nizamu ni Bayisenge Emery, n'ubundi wari wateye ishoti rikomeye cyane ariko umunyezamu aza kurikuramwo. Urabona ari bahagaze baramuretse. Emery ateye vuba vuba ariko wapi umunyezamu, wapi umunyezamu Ndiaye Khadini arawudundadunda, ntiyahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Umukino waberaga aha ngaha urarangiye. Umukino waberaga hano urarangiye hagati y'ikipe y'u Rwanda na Senegal. Umukino ukaba urangiye Sakara Yunus ndetse na Mame Biram Diouf nibo batsindiye ikipe ya Senegal. U Rwanda rero ku busa, ibitego bibiri bya Senegal bihaye impamba yo kwerekeza mu gihugu cy'u Burundi aho bazajya gukina n'Intamba mu Rugamba. Mechi ambayo ilikuwa ikichezwa hapa imemalizika kati ya Senegal na Rwanda kwa ushindi wa Senegal wa mabao 2-0. Tunaona ambao katika dakika 90 zimemalizika. Senegal imeweza kuandika kona karibu takriban ni kona 8, wakati wenzao Rwanda wamepiga kona 6. Msumbiji ambayo itacheza hapa hapa kwenye uwanja wa Taifa tarehe 4 Juni mwaka huu. Niwape basi full time statistics, yani hali ilivyokuwa kwa ujumla. Matokeo ni kwamba Senegal ina mabao mawili iliyofunga kwa bila dhidi ya Rwanda. Shoot on target, Senegal imejaribu mara 3, Rwanda bila kufanikiwa. Alafu shots off target ambazo zimepita pembeni kidogo ni bila kwa bila, huku kona ni 6 za Rwanda na 8 upande wa Senegal.
Katika kuotea wameotea mara mbili Senegal, Rwanda haijaotea. Yellow cards mbili kwa upande wa Senegal, Rwanda mara moja.